walima, reception, kana kwamba hichi kitu ni kitu kimoja, lakini watu wenye kufanya uovu wamekuwa wajanja, inabidi tuwategue ujanja wao. Nilikuwa napenda kusikia zamani washehe zetu, walimu zetu, baba zetu walipokuwa wanaharamisha reception, hata Sheikh Alwalid mzazi wetu wa Sheikh Yusuf, Allah amrehemu Sheikh Yusuf Ibn Mas'ud, Allah amrehemu kwenye kaburi lake, alipozungumzia masala ya reception kama ni haramu, kuna baadhi ya watu wa kupenda uovu wametoa hoja wakasema, hapana, tofauti ni jina tu, lakini reception ndio walima.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ili neno la Kifaransa. Tatizo hao mashehe hawajui Kifaransa, jinsi wanavyopenda kusema wao, lakini huu ni ujanja wa kiuovu tunauita. Likulli aqilin fi tilka albilad, kila mwenye akili katika vile vijiji vyetu anajua kwamba istilahan, matumizi ya reception na ya walima tofauti kabisa. Walima tulikuwa tunaizoea, wanaitishwa watu, wanasambua mawali yao, nyama, maharage kwenye misala yao, wakivalia makanzu yao, yani unaona ni kitu cha Kiislamu kabisa. Labda utakuwa msikitini, ndio sisi tulikuwa tunajua walima nyumbani, mpaka hivi nadhani inaendelea hivyo. Wakikupa kadi ya walima unajua ni hivyo, msikitini au sehemu ya Kiislamu vile, mnakula chini, mmekaa chini kwenye majamvi kama jinsi ilivyo kwenye sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula, anapenda kulia chini, na shekhe wetu Sheikh Abdurrazzaq Ibn Abbad al-Badri kwenye kitabu chake Sharh Shamail Muhammadia akasema katika sababu za mtu kuwa na tumbo likubwa, sababu ya mtu kuwa na tumbo likubwa kulia kwenye meza ni katika sababu za mtu kuwa na tumbo likubwa, kulia kwenye meza, kulia umekaa kwenye kiti unakula. Na Imamu Ibn Jauzi rahimahullah kwenye kitabu chake amekita Akhbaru Nisa akasema albitna tudhhibu alfitna, tumbo likubwa huwa linaondosha busara. Ukiwa na tumbo likubwa busara yako inakuwa ni ndogo. Inanukuliwa kama Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwahi kumkutana mtu yuko na tumbo likubwa, akamwambia ma hadha, nini hii? Akamwambia rahmatun min Allah, huruma wa Allah huyo, neema za Allah hizi. Akamwambia bal adhabun min Allah, sio neema za Allah, hiyo ni adhabu ya Allah, ni adhabu. Hakuna tumbo likubwa ni adhabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia dosari wenye matumbo makubwa, akasema katika alama za Kiyama watakuja watu yashhaduna wala yustashhaduna, watakuwa nashuhudia kabla hata hawajaomba kushuhudia, wana hapa hawajaomba hata kuhapa. Wayadhharu fihi musiman, watakuwa na unene tumbo. Kwa hiyo walima ilikuwa inajulikana kisunna, watu wanalia chini. Sijasema kwa kulia kwenye meza ni haramu, ha? Lakini wazungumzia sunna. Reception ilikuwa inajulikana, watu wanaenda na makoti, wameniga masuti na maulimi, wanakaa kwenye meza, wanakula kizungu na yani mtu akula na kijiko tu vijiko, mziki unapigwa. Hiyo ndio reception tulikuwa tunaijua. Makeki wanakula pale, wanakata pale, abebase wanakata pale, wanakula. Ndio reception hiyo, sawa eh? Kwa hiyo moja kwa moja hii farq ambayo nimeiweka kwa sisi tumeshuhudia tofauti kabisa reception na walima kiistilaha. Naam, huenda kwenye lugha inaweza kuwa ni maana moja, lakini kiistilaha tofauti, yani kimatumizi tofauti. Na sheria imefarikisha vitu istilahan wa lughatan. Kuna vitu ambavyo kwenye lugha ina maana moja, lakini kwenye matumizi maana tofauti. Kama dua ya kanisani ni sala, na kuingia msikitini kusali ni sala kilugha, lakini kimatumizi tofauti. Hii ni shirki na hii ni wajib. Sala ya msikitini wajib, sala ya kanisani shirki motoni, sala ya msikitini peponi, sala ya kanisani motoni. Yani yote inaita swala. Na hiyo reception yenu mkitaka muite walima, lakini pakishakuwa ile miziki ile na vinginevyo, hiyo ni madhambi, hayo ni madhambi matupu, wala si thawabu.
Na mwenye kuenda anapata madhambi, na mwenye kushiriki anapata madhambi. Na hata wewe ukisema mimi sintoenda, mimi sintoenda, nitawapikia tu chakula, iwe ni chakula cha kwenye ile reception ambapo patakuwa mziki, iwe ni chakula cha harusi ambao wewe unajua kama hii harusi patakuwepo mziki, unakuwa uliwapa support. Ah, mimi nitatuma mtoto wangu tu, nitatuma mtoto wangu, mimi sitaenda, unawapa support. Na Allah anasema aje kuhusu kuwapa support watu maasi? Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni kwenye mambo ya uchamungu na mambo ya wema. Mkiona mtu anataka kufanya mambo ya wema, mambo anataka kufunga ndoa, anataka kufanya harusi, ni jambo lizuri, litamkinga na zina, msaidieni huyo, ni jambo la wema hilo, mnapata thawabu. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, msisaidiani kwenye uovu na uadui. Mtu anafunga harusi anaweka mziki, mtu anafunga harusi anavalishana pete, watu wanafanya harusi wanavaa vibaya wanawake, watu wanafanya harusi wanachangana wanaume na wanawake. Usisaidiwe harusi abadan, wala kupika usipiki, maana hicho chakula chako cha unapika hicho kitawapa nguvu. Kama ni kwa sababu ya harusi ndio uliwapa, harusi hapa kwa mziki, napika kwenye harusi sawa, wanalala leo, kesho wanapata nguvu. Maanake kile chakula chako ni daku ya mziki, wewe uliwapikia daku ya mziki. Sio ile siku ya harusi, sio ile siku ya walima, siku ya mziki reception, ni siku ya harusi. Wanaamka siku ile yenyewe ya mziki, walipata nguvu, ulishowapa daku, wewe ndio uliwapa daku, unasaidia Sheikh. Haijuzu. Ukisikia tu harusi hii iko na mziki, min bidaya ila nihaya, ihame kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ihame harusi, usiwe na mchango hata mmoja. Labda mchango wako hiyo ni nasaha, hiyo ni nasaha, utolee mawaidha bana, ni makosa, na mimi kama mkifanya sintakuja. Hivi wanadamu, kwani tunakuwa tunaogopa bifu? Ni kwa nini? Sikia mimi nikijitia kuacha watanitenga familia. Subhanallah. Wakitaka wakutenga watu wa maasi wanajifanya wanatengana, kumbe ilikuwa inastahili uende uanze kuwatenga wale watu wa mziki, wale watu wakifanya mziki kwenye harusi, wakifanya harusi kwenye reception, kwenye walima, sio ndio kuanzia kutenga, ilikuwa inastahili uende uanze kuwatenga. Ya nyinyi mnafanya mziki, mimi nakutengeni. Wabada bainana wa bainakum aladawa walbaghdha. Hii habari ya kutengana iko kwetu sisi kwenye Uislamu. Ibrahimu aliwaambia watu wake, alimwambia baba yake, mimi nakutengeni kwa shiriki yenu. Akawaambia alwala walbara. Hii ni qaida, hii ni regle kwenye sheria ya aqida. Alwala, kumpenda mtu kwa sababu ya Allah, walbara, na kumchukia mtu kwa sababu ya Allah. Lakini dini ikakurahisishia, ikasema maadamu ni mziki, usimtenge moja kwa moja, wewe mtenge katika ile harusi yake. Lakini sio eti mfano mtenga moja kwa moja, mimi atasemeshanaga mimi hapa nakuwa bifaa. Maadamu ni Muislamu mwenzako, mtenge katika ile harusi, uende ikamkaripia siku nyingine asifanyi au mwingine asifanyi. Lakini cha ajabu, wewe ukimtenga, yeye ndio anafanya kutenga moja kwa moja. Basi ameanza yeye, yatamtokea puani. Lakini wewe usimtenge, utaendelea kumfanyia dawa na nini. Kwa hiyo tunamwambia huyo mtu katika hiyo harusi asihudhurii mwanzo wala mwisho, kwa sababu kinachohitajika kikubwa hapa ni kumkaripia huyu mtu aache. Mwambie hivi bana, hiyo harusi ukiweka mziki kwenye walima reception, sintakuja harusi yote, sintopika. Huenda hili linaweza likamlingania likamkaripia akaacha hata mziki katika hiyo walima, na kama hakuacha katika hiyo, huenda ikawa siku nyingine asifanyi, au huenda wengine wasifanyi. Huenda leo asisikii, kesho kasikia. Tumezungumza kwenye darsa, leo asisikii, kesho kasikia. Mfano atakapotokewa na majanga kwenye harusi yake, baraka ikakosekana kwenye harusi yake. Leo harusi za leo nyingi zinavunjika mapema, migogoro ni mingi katika maisha ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwasi Allah sana kwenye sherehe za ndoa. Watu wanaachika, watu wanaachana, watu wanaolewa sana, anaolewa na huyu mara na huyu na huyu na huyu, watu hawaelewani kwenye maisha ya ndoa.
Ni kwa sababu ya sisi kwenye harusi zetu, sherehe zetu, tunafunga masikio. Hata washehe waseme aje, waseme wasiseme, yatakuwepo. Tena mtu anajivuna kabisa, nitapiga mziki, mfanye mtataka, tufanye tutataka, basi tunasusa, tunakususia, msusieni na mimi nitakususieni. Tunasusiana, kwisha kazi. Kwa hiyo tunamwambia huyo mtu asihudhurie harusi, wallahu alam.